Ukisoma kitabu kile cha Isaya 46 kianzia mstari wa 9 pale hadi wa 10, nasema mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Mimi ni Mungu wala hapana mwingine, nikutangaziae mwisho wako tangu mwanzo. Lakini pia kwenye Habakuki anasema kwamba Habakuki 2:2 pale anasema kwamba iandike hiyo njozi na watu waisome kama maji. Lakini pia kwenye Hesabu pia anasema kwamba anaongea na watu wake kwa njia ya ndoto, njia ya ufunuo, mafumbo na midomo waziwazi. Kwa hiyo Mungu ana kawaida ya kusema na sisi, kutuambia mambo yajayo, mambo ya sasa na hata yaliyopita ambayo hatuyajui. Mungu huwa anatufunulia. Kwa nini Mungu anatuambia hayo mambo? Ni ili tuweze kutengeneza. Tukishindwa kutengeneza, madhara ndiyo sasa yanatokea. Lakini pia kingine niongee hapa, Mungu anachagua mtu aliyependezwa naye kusema naye kwa ajili ya watu. Kuna vitu Mungu huwa anaangalia kwa watu, alafu ndio anawachagua hao watu ili apitishe sauti yake iende kwa taifa, bila kujali huyo mtu yukoje, bila kujali huyo mtu ni masikini, hana pesa, Mungu atasema naye tu. Awe ana pesa pia Mungu atasema naye. Kuna sifa za utakatifu ambazo Mungu huwa anazitazama kwa mtu, ndio anazitumia kumchagua mtu na kusema naye. Kwa hiyo naweza nikawa na utakatifu mbele za Mungu, lakini machoni penu nyinyi nikawa sina utakatifu, na kabisa mkazania Mungu hawezi kusema na mimi, lakini udhihirisho kile ambacho Mungu anakisema kinakuwa. Kuna kauli ambazo baba yangu Mheshimiwa GeorDavie alizungumza, akasema kwamba kuna nabii anaibuka anasema viongozi watakufa. Ni ujinga tu huo. Lakini pia hata Mwamposa pia akasema maneno yale yasiyofaa, kwamba anaibuka kijana anasema viongozi watakufa. Kibinadamu haisaundi vizuri, yani kibinadamu haisikiki vizuri, lakini kimungu inasikika vizuri kwamba huyu mtumishi ametoa taarifa ili watu watengeneze, ili watu waweze kurekebisha. Nini kinatokea sasa hivi hapa? Vifo vinaendelea kutokea. Hatujakaa sawa, nikasikia kuna kifo cha Msuguri, alikuwa mkuu wa majeshi miaka hiyo. Hatujakaa sawa, tumesikia Mafuru ameondoka. Ni viongozi hawa. Hatujakaa sawa, tumesikia nani huyu mbunge wa Kigamboni Ndugulile naye ameondoka. Lakini pia ukiondoa hawa ambao wameondoka karibuni hapa, njoo hapa nyuma kuna Lowassa, kuna Mwinyi, baba yetu yule, mzee wetu, babu yetu Mwinyi ameweza kuondoka. Wako wengi sana hapa wameondoka. Ukija huko katika viongozi wa chama cha CCM, wengi wengi wame left left wameondoka. Kuna wazee wazee pia wengi wameondoka. Kwa hiyo siwezi kumention watu wote, lakini ninyi mnaona. Lakini niliyasema haya na nasema tena, mambo haya yanakwenda miaka 7. 7 years, 7 years, 7 years. Sibahatishi hapa, maana ni Mungu ndio amenituma kusema haya mambo. 7 years na inaendelea kutokea. Sasa hawa ndugu hao wanakashfu, badala ya kutengeneza njia kumrudia Bwana, hata basi mngeniambia niwaambie mfanye nini au watu wafanye nini ili kuondoa hizi vifo, kwa sababu yule ambaye ameambiwa aseme vifo vinakuja anajua kwa jinsi gani anaweza kazuia. Na bahati nzuri nimesema mama hataki kuendelea, akiendelea watakufa watu wengi tu. Nimesema hicho kitu kabisa, nimesema yani hataki kuendelea, nia yake ya kuendelea ndiyo itapelekea watu wengi kuondoka, especially viongozi. Tena wale ambao kabisa mnanifuatilia, nikasema tone kubwa itaondoka na wengi, alafu wa mwisho atakuwa yeye. Mimi ni mtumishi wa Mungu, sina jeshi, sina silaha, sina sijui kama na kikosi sijui ambacho kina, sina. Kwani hawa ambao wanaondoka, kwani wanaondokaje? Mtu ameumwa ameondoka, huyu ajali hivyo. Sio kwamba eti kuna watu ambao sio wameandaliwa sijui waende wakafanya mauaji, no, hapana. Ni vifo vya kimungu. Mtu anaumwa ameenda, anapata ajali ameenda. Yaani mtu anaondoka kwa namna isiyokuwa ya kibinadamu.
kwa maana ya kuuawa, sio hivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu angalia kile ambacho hawa wamezungumza na nini ambacho kinatokea. Alafu wewe utaingiza akili kichwani. Utaingiza akili kichwani. Utajua kwamba kwa nini Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote. Na huyu mtu anapotumiwa, wewe usiangalie alivyo, usiangalie amevaa nini, usiangalie ana kiasi gani benki, usiangalie ana magari mangapi au hana gari au hana gari au ana nyumba hana nyumba, ameoa au hajaoa. Usiangalie. Hebu angalia hizi kauli kwanza, alafu tarudi hapa.
Leo hii hata kila kijana kama huyu anainuka tu akiota ndoto, amesikia maono, ameota ndoto, huyo tayari amekaa, lete kamera au simu, anarekodi.
Today, even a even when they already bring the camera on and they record.
Mimi nabii wa Bwana, nimeota ndoto,
I am the prophet of God. I've dreamed a dream.
nimeota ndoto, Kiongozi wa nchi fulani au mtumishi fulani atakufa.
I had a dream. A leader of this country or a certain servant of God will die.
Nimeota ndoto.
I've had a dream.
Nataka niwafundishe kupima.
I want to teach you how to
Unapima ufahamu wa mtu.
And you
Mtu yoyote ambaye ni Mungu anamwambia, cha kwanza neno limetangulia, hekima imesimama, na anajua hiki cha kuongea hapa na hiki kinapelekwa pale.
anyone who the first the word is wisdom, that this is This will be taken there.
Leo hii manabii wamekuwa utitiri, mpaka sasa tunaanza kujishauri tufanyeje? Maana kuna vitu vingine vinatoa unabii mpaka vinatoa unabii kwamba viongozi watakufa, viongozi wa nchi watakufa, sijui watafanyaje. Yaani kamtu kadogo hata mkononi akajai, kanatoa unabii. Zamani nabii alikuwa akitoa unabii wa nchi, sio anaongea tu, anafunga safari kwenda kwa nani? Kwa mfalme kumweleza hayo maneno. Sio umekaa chumbani kwako, sijui kanisani, unasema naona nchi ya Kenya sijui kuna mtu atakufa au sijui wapi. Unabii gani huo? Ni ujinga tu. Mimi ndio nabii mkuu nasema hivyo. Huo ni ujinga. Kama wewe ni nabii kweli, unatoa unabii wa rais, funga safari, nenda
Taarifa ya kusikitisha iliyotufikia hivi punde ni kwamba Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson anasikitika kutangaza kifo cha mbunge wa Kigamboni Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile kilichotokea usiku wa kuamkia leo tarehe 27 Novemba 2025 nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Namnukuu, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile. Kwa niaba ya wabunge natoa pole kwa familia, wakazi wa Kigamboni na Watanzania wote. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amesema Dr. Tulia. Ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na familia inaendelea kuratibu shughuli za mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, apumzike kwa amani. Taarifa hiyo imetolewa na kitengo cha mawasiliano na elimu kwa umma, ofisi za Bunge zilizoko Dodoma leo Novemba 27, 2024.
Waheshimiwa wabunge, leo asubuhi tumepokea taarifa kwamba Mheshimiwa Dr. Shogo Richard Mlozi ambaye tulimchagua kuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki hatunaye tena. Hii ni taarifa ya awali, tutakapopata taarifa za ziada tutawataarifu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Waheshimiwa wabunge, tusimame ili tuweze kumpa heshima hiyo kwa dakika.
Brigedia Jenerali David Bugozi Musuguri afariki dunia. Taarifa zilizotufikia hivi punde ambazo bado hazijathibitishwa na mamlaka husika zinaeleza kuwa Jenerali David Musuguri, mkuu wa majeshi mstaafu, amefariki dunia leo Oktoba 29 mwaka 2024 jijini Mwanza alipokuwa akipatiwa matibabu. Taarifa kamili kutoka mamlaka za kijeshi zitakujia hivi punde. Endelea kuwa karibu na Global TV. Jenerali Musuguri aliyezaliwa Januari 4 mwaka 1920 huko Butiama.
Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameelezea kupokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha katibu mtendaji wa Tume ya Mpango Lawrence Nyasebwa Mafuru kilichotokea leo Novemba 9, 2024 hospitalini nchini India. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema, ninatoa pole kwa familia, waziri wa nchi ofisi ya Rais, mipango na uwekezaji Profesa Kitila Alexander Mkumbo, watumishi wa Tume ya Mipango, ndugu jamaa na marafiki kufuatia msiba huu. Mafuru atakumbukwa kwa utumishi wake uliotukuka, bidii na ubunifu alipotumikia nafasi mbalimbali ndani ya serikali. Mwenyezi Mungu aijalie familia yake subra na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu na ilaze roho yake mahali pema peponi. Amin. Anamalizia kusema Rais Dr. Samia Suluhu.
Nafikiri umeona kile ambacho kimetokea. Naomba ufuatilie hili somo ambalo nilifundisha siku ya Jumapili ya tarehe 1 ya mwezi huu wa 12. Naomba ufuatilie, kuna vitu pale nimezungumza vizuri kwamba kuna kifungo cha maisha, watu wanafungiwa maisha. Mojawapo kati ya kifungo, viko vingi, na nafikiri kile kilikuwa ni kifungo cha 6 cha maisha ya mwanadamu. Mwanadamu anafungiwa wapi? Inafungwa ibada. Ibada inafungiwa wapi? Inafungwa miungu. Lugha ya Mungu ya miungu ni viongozi wanafungwa. Hebu angalia, alafu nitarudi. Karibu. Kwa faida tu ya kanisa kwa ujumla tu, wote hapa nakumbuka wiki mbili zilizopita niliongea hapa kuhusu kifo. Nakumbuka nilisema kuna mwanaume anafanyaje? Anaondoka. Tena dini, na aliondoka dini gani? Unaona Nilisema kwamba kuna mwanaume anaondoka hapa, anaondoka. Lakini ona hii mauti ilikuwa pia iondoke na nani? Na ndugu yetu pale nyuma. Lakini kwa sababu ya maombi Mungu ameweza kusaidia. Sawa sawa Hakuna kitu kinatokea alafu Mungu asiseme. Especially mimi ambaye niko kwa Morombo. Huu mtaa wote ile lote hapa. Hamna kitu hapa itokee alafu mimi nisijue. Hakuna kitu itokee alafu nisijue. Lazima Mungu ataniambia, maana mimi ni mtu wake na ni mtumishi wake. Na ni kweli imetokea na mtu kweli ameondoka, ameenda kuhifadhiwa huko nyumbani kwao. Lakini kama yeye kule aliko angekuwa amemshika Mungu vizuri, Mungu pia angeweza kuepusha. Kuna siku pia nishawahi kuonyeshwa hapa, mama anaondoka huyu hapa. Kabisa anaondoka huyu. Kaomba sana, na pia nafikiri mnakumbuka kile kipindi alipodhoofika, si ndio nakumbuka Alikuwa anaondoka na yeye pia. Lakini Mungu akawa ameshaniambia, nikaanza pambana na maombi. Hata pia juzi hivyo hivyo nimeona bado roho ya mauti bado inazunguka. Inazunguka. Kwa hiyo muwe makini sana. Sasa hivi katika maombi yako, ombi la kwanza, ombea uhai. La kwanza kabisa unapoomba, anza na kuombea uhai. Ombea watoto wako, mwenza wako, ndugu zako, watu unaowapenda, ili Mungu aweze kuwasaidia. Lakini pia kwenye nchi pia nimesema kutakuwa na vifo vya viongozi. Hata juzi umesikia ndugu lile ameondoka juzi hapa, si ndio? Lakini hawa viongozi wenyewe hawasikii. Nimemwambia kabisa Mama Samia hatakiwi kuendelea kuwa rais, hatakiwi kuendelea awamu nyingine. Akiendelea viongozi wake watakufa kama nzi, yani kama sisimizi. Na sasa hivi wanakufa kweli kama sisimizi, wanaenda. Kwa nini? Analazimisha. Na wa mwisho kuondoka atakuwa yeye. Yaani yeye akiwa kiburi akiendelea, wa mwisho ataondoka yeye sasa. Yaani ndio wa mwisho. Sababu pia nilisema kuna matone matatu ya damu yanamwagika. La kwanza nikasema na kabisa mtu nikamsema na kaondoka. La pili ni la wengi. Alafu kuna la tatu. Bwana asifiwe sana. Nimeongea katika ngazi ya nchi na yanatokea, lakini unawaacha kwa sababu wanadharau, acha tu waendelee kupotea. Bwana asifiwe sana. Kwa na wewe pia yale ambayo Mungu amesema na wewe kupitia madhabahu hii, basi uyashike vizuri, ni msaada wako, yatakusaidia na utaweza kupiga hatua. Haleluya. Usidharau zile ndoto ambazo siku huwa Mungu anakuonyesha, zina maana na pia zitakuvusha. Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya watu wa Arusha, Watu wa audio, watu wa video na watu wa pale YouTube. Bwana, naomba sasa ukaseme nao kwa kupitia neno hili na kila mmoja akafunguke katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu unayefundisha, unaifanya watu waelewe, basi naomba Bwana Yesu ukafanye kwa Roho wake na kila mmoja akaelewe kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Kama unaandika, utaandika kifungo cha maisha. Kifungo cha maisha. Leo tunaangalia kifungo cha ngapi? Cha sita. Jana tuliangalia kifungo cha tano, kwamba watu wengi wanafungwa kwenye kifungo cha imani. Imani. Nikamwambia jana kwamba mapato ya aina yoyote unayopata wewe kwa sababu ya imani. Nikatoa mpaka na mifano. Ukiona unafanya biashara alafu watu wanakuja kwako hawafuati ile bidhaa, cha kwanza imani, wanakuamini. Unaweza ukawa una bidhaa mbaya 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 mbaya, lakini watu wakaja wakanunua hiyo bidhaa kwa sababu wanakuamini. Na unaweza ukawa na bidhaa nzuri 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 na watu wasinunue. Kwa nini? Hawakuamini. Kwa cha kushughulikia kwenye maisha ni kushughulikia nini? Imani. Uaminike mtaani, uaminike kwenu, uaminike kwenye biashara, uaminike kanisani, yaani uwe na imani. Maana imani yako ndio nayo kuponya. Aliongea Yesu. Lakini watu wa dini hawajui kutafsiri ili eneo. Ni kwamba utakiwa uishi kwa imani pande mbili, uamini na uaminike. Ndoa zinaharibika kwa sababu watu hawaaminiani kabisa. Watu wanapendana lakini hakuna uaminifu. Bwana asifiwe sana. Tuliangalia jana mengi mengi, nafikiri mengine nitaweka kule YouTube. Leo tuangalie kifungo cha sita. Kifungo cha sita ambacho kinamfunga mtu asibarikiwe ni kifungo cha ibada. Kifungo cha ibada. Watu wote wanaofanikiwa wana ibada wanazifanya. Matajiri wote unawajua huku duniani, utajiri wao kuna ibada wanazifanya, wana ibada zao. Naomba mnisikilize kwa makini sana, watu wa kwenye video kule, watu wa audio kule YouTube na hapa Arusha. Watu wote waliofanikiwa sana sana sana, sio kwamba wana akili akili akili, hapana, wana ibada wanazifanya. Matajiri wote wa ulimwengu wana ibada wanazifanya. Viongozi wakuu, marais, manini, mawaziri, wabunge, wote wale hawafanikiwi eti kwa sababu eti watu wanawapenda. Hapana, kuna ibada wanazifanya bila kujali ni za Mungu au za kuzimu, lakini wanazo. Kachunguza na wewe pia haya ninayokuambia, kachunguza utaona. Hata pia mtaani kwako hapa, huu mtaa wenu uangalieni watu ambao wafanikiwa, kawachunguze kwa undani, utaona wana ibada zao wanafanya, aidha ni za Mungu au sio za Mungu. Usiniambie kabisa mtu labda amefungua biashara mahali fulani, mtaa wote unahamia pale kwake, lakini pia kuna na wengine pia wamefungua hawaendi. Kuna ibada wanazifanya zinazovuta hao watu. Mimi nawaambia huwezi kufanikiwa kwa namna ya rahisi. Unafungiwa kwenye ibada, unanyang'anywa ibada. Ibada maana yake ni nini? Ibada maana yake nini? Naomba hii kabisa tuitoe kwenye Biblia. Naomba unisomee Warumi 12 mstari wa kwanza. Tafsiri ya ibada. Naomba nisiongee ya kwangu, niongee kuhusu Biblia inasemaje kuhusu ibada. Ibada maana yake nini? Hebu soma.
Basi ndugu zangu, nawasihi
Basi ndugu zangu, ninawasihi
kwa huruma zake Mungu,
kwa huruma zake Mungu,
itoeni miili yenu iwe dhabihu
itoeni, sikiliza hapa anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, yani iwe sadaka ambayo inafanya kazi.
iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu,
Takatifu ya kumpendeza Mungu.
ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ndiyo ibada yenu yenye nini? Maana. Tafsiri ya ibada ni kujitoa au kutoa dhabihu yenye uhai. Sasa hapa ni tafsiri katika mwili. Katika mwili ibada maana yake ni tegemeo la kujitoa au tegemeo la unyenyekevu. Kwa lugha ya Kiebrania ukisema ibada, worship, ni kubow down, kusujudu. Wale ambao mlikuwa Waislamu, najua Wana ile kusujudu ambako wanaenda chini alafu wanainuka. Ile ndio inaitwa nini? Ibada. Maana yake nini? Kwamba ni mtu ambaye anategemea Mungu kwa kunyenyekea. Amtegemea Mungu kwa kujitoa. Yaani anategemea kwa unyenyekevu. Ndio inaitwa nini? Ibada. Ibada kwa Mungu ni mtu ambaye huyu Mungu anamtegemea kwa kunyenyekea, kufuata kila ambacho Mungu anasema. Sasa mtu anafungiwa wapi? Anafungiwa kwenye ibada, kwamba huyu Mungu asimtegemee kwa kunyenyekea. Huyu Mungu asimtegemee kwa kujiachilia. Na hii Wakristo wengi wanayo. Kweli kabisa wanaamini Mungu yupo na anatenda, lakini kwenye issue ya unyenyekevu haipo. Na hapo ndo kifungo kinaanzia hapo. Maana anajua Ibilisi kwamba ukianza kumwamini Mungu kwa unyenyekevu umetoboa, umeenda. Kaangalia hata baadhi ya watu ambao wamefanikiwa, miungu yao au wanapokwenda kwenye zile ibada zao wananyenyekea kabisa, wako very humble, yaani wako kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni kumtegemea Mungu kwa mambo yote kwa unyenyekevu. Kwa unyenyekevu. Mimi nampenda Mungu kwa roho yangu yote, akili zangu zote, si ndio? Maana yake nini? Niko tayari kwa Mungu kwa lolote. Sasa kuna wengine kabisa hatujiachilii mbele za Mungu. Hatujiachii. Kwa Mungu unatakiwa ujiachie. Achia fikra yako kabisa. Usiawaze maisha. Kuna mtu ambaye mnamjua anaitwa Ayubu. Hakuna mtu amepitia wakati mgumu duniani kama Ayubu. Katika wanadamu ambaye amepitia hali ngumu sana duniani ni Ayubu. Hebu fikiria. Hivi unajua ni bora usipande kuliko upande alafu ushuke. Ni bora usiwe tajiri kuliko uwe tajiri alafu uwe maskini. Ni bora usipande. Ni bora. Lakini Ayubu yeye Mungu alimuinua akawa tajiri kweli. Ghafla utajiri ukaisha wote. Hajakaa sawa, watoto wakafa wote. Hajakaa sawa, wake zake wote. Hajakaa sawa, majipu mwilini. Hajakaa sawa, nyumba imeanguka, analala jikoni kwenye majivu, anajipaka majivu, hana dawa za kujitibu. Lakini angalia, alizidi kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Hajamuasi Mungu, hajamtukana Mungu, yuko na Mungu vile vile, ananyenyekea. Na wewe na mimi natakiwa tuwe hivyo hivyo, haijalishi tunapita wapi au unapita wapi, bow down, nyenyekea mbele za Mungu. Haijalishi umeomba hujajibiwa leo, nyenyekea tu, ni swala la muda. Haijalishi Mungu hajakujibu au umeomba Mungu hajajibu, wewe nyenyekea tu, ni swala la muda, time. Kuna vitu kabisa wewe unaviomba leo, lakini Mungu kabisa, Mungu anajua hii vitu sio sahihi upate leo, sio sahihi upate leo, ni sahihi upate mwakani, sio leo. Kwa nini? Labda leo una maadui wengi au umezingirwa na wezi wa baraka wapo. Kwa anajua huyu mtu nikimpa leo, ataangamia. Nyenyekea mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa katika hiyo ibada vitu gani vinafungwa? Cha kwanza kabisa ambacho kinafungwa ni miungu. Miungu ile ambayo unaiabudu au unaabudu Mungu kupitia miungu yake inafungwa. Miungu ni wakina nani? Naomba nisiseme mimi. Soma Zaburi ya 82 mstari wa 6. Miungu ni nani? Kwa lugha ya Kiingereza miungu wanaitwa Godhead. Godhead. Soma 82 mstari wa 6.
Mimi nimesema,
Huyo ni Mungu anasema, mimi nimesema, mimi Mungu nimesema.
Ndinyi miungu
Ndinyi miungu,
na wana wa aliye juu
na watoto wa aliye juu nyote pia, ndio,
nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu,
lakini mtakufa kama wanadamu. Ndio, maliza.
mtaanguka kama mmoja wa wakuu.
Mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Kwa hiyo, kwa lugha rahisi nyepesi, kuna watu ni miungu duniani. Nisikie vizuri. Katika Mungu, viongozi wa Mungu ndio wanaitwa miungu. Unaelewa vizuri eh? Katika demokrasia kiongozi wa nchi anaitwa rais. Sawa eh? Kiongozi wa mkoa anaitwa mkuu wa mkoa, si ndio? Regional commissioner. Katika jamii anaitwa senator au mbunge, si ndio? Sasa katika Mungu yule mkuu wake, mtu wake ambaye ni mkuu anaitwa miungu. Katika pia shetani hivyo hivyo ni miungu, God head. God head maana yake ni vichwa vya Mungu. Asema hivi mwanaume ni kichwa cha mkewe, ni God head kwa mkewe. Na mwanaume ni kichwa cha Yesu, na Yesu ni kichwa cha nani? Cha Mungu. Yaani kwa Mungu uoga haizunguki hivi, ni hivi. Anaanza Mungu wa kwanza, Yesu, mwanaume, mwanamke, watoto, alafu mali. God head hiyo inavyokwenda. Kwa hiyo Mungu akitaka aachilie nguvu zake anapitia hii God head, anapitia ule uongozi wake sasa. Sasa huo uongozi ndio miungu. Sasa kifungo cha ibada, anayefungwa ni miungu. Lugha ya kimwili, anafungwa mtumishi wako, anafungwa Stephen Jacob anayekuongoza hapa kila siku na maombi kufanikiwa, anafungwa yeye. Katika ndoa anafungwa mume. Mume anakuwa mjinga, huwezi kuamini. Kwa nini? Anafungwa yeye. Usikae kumlaumu, mwambie Mungu amfungue, maana yeye ni God head kwenye familia, ni kiongozi kwenye familia, yeye ni miungu kwenye familia, maana ndinyi ni miungu, japo mtakufa kama wanadamu. Naelewa eh? Sasa kifungo cha ibada maanake wewe wamtegemea huyu kiongozi, Mungu anamfunga, anapigwa kamba. Omba na kuomba haiendi, sali haiendi. Kumbe miungu imefungwa. Unayemtegemea kafungwa, hata umwambie nini haelewi, haelewi na hakuelewi, kafungwa. Godhead kwenye familia ni mtoto, baba yako hakuelewi, ambia hivi, elekeza, baba haelewi, kafungwa. Ibada imefungwa. Nenda kaangalie baadhi ya makanisa mengi hayana nguvu za Mungu. Kwa nini? Wamefungwa kabisa. Mtu ni askofu mkuu wa jimbo, lakini hawezi hata kuondoa pepo, hawezi hata kukemea dhambi, hawezi, kafungwa. Godhead kafungwa. Jamani, Paulo mwenyewe alifungwa asiende wapi kule? Nini? Kwenye ule mji wa asema Ibilisi amenizuia nisije kwenu. Paulo huyu kafungwa, anataka aende lakini hawezi, aende hawezi, kwa kafungwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ibada ambaye anafungwa miungu. Mkaandaa kabisa kikundi chetu hiki cha maombi kanisani, sisi ni waombaji wa kanisani. Unajua labda Tosha awe kiongozi wetu hapa. Aha, najua okay, kumbe huyu ndio Godhead kwenye maombi. Sasa ngoja, mnaachwa wote, anashikwa Tosha, anapewa hiki, anapewa kile, yani anakuwa busy muda wote, hana tena muda wa unyenyekevu kwenye kikundi cha maombi kile. Godhead imefungwa. Ninyi huko hamtoboi, hamwendi. Kwa nini? Mtakiwa mwanze na huyu kwanza, yeye kwanza akombolewe. Unajua kwenye kundi la Yesu aliyekuwa mkubwa ni Yakobo kiumri. Wale mitume 12, sawa eh? Aliyekuwa na umri mkubwa ni Yakobo. Ibilisi akajua hawa watu Wana nguvu kwa sababu wana senior, wana Yakobo. Ibilisi akamtoa Yakobo akaenda akauawa, akaenda. Yaani walikuwa hawaui, yaani wanaua kwa protocol, wanaangalia nani Godhead hapa. Hawa Wakristo wana nguvu kwa sababu pana Yakobo. Kamata Yakobo, chinja. Kwa hiyo wakamshika wakamuua. Wakaona mbona bado wana nguvu hawa watu? Nani? Kuna Petro. Aliambiwa wewe ndio Petro. Najua huyu mwamba atajenga kanisa. Kamata Petro. Shika Petro ndani. Kanisa wakajua oho, kumbe hapa ni kifungo hiki. Maana wanaoshikwa ni magodi hedi. Wanaoshikwa ni miungu. Wakaanza kuombea Petro, wanaomba mandara basikete, leo tunamfungua. Wanamwombea Petro. Petro akafunguliwa. Alipotoka tu Ukristo huo ukaenda. Kuna watu wakifunguliwa wao, umefunguliwa wewe. Kuna mtu akifunguliwa yeye, umeenda wewe. Sasa usishughulikie mambo yako. Usishughulikie mambo yako, shughulikia yule mkuu wako. Hata juzi nikamwambia hapa, mimi msiniombee mafanikio. Uhai. Uhai. Uhai tu. Mafanikio nayajua mwenyewe. Wewe niombee nini? Uhai tu. Nikifa hapa kuna vitu hapo kabisa vimelala. Unajua tuna mchungaji, tuna mama. Wewe ngoja. Ameondoka huyu. Sasa hapa hakuna chochote, kila kitu kinalala. Ndio maana wenye akili kwenye kanisa huwa wanaombea yule. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nyinyi mnakumbuka wakati wa Magufuli, si ndio? Alipoondoka Magufuli, kuna jinsi nchi aliweka mambo ya haki. Ukienda kwenye ofisi za serikali huko, yani hupati shida. Ni Godhead yule wa nchi amewekwa. Alipoondoka ameingia mama. Mambo sasa vikoje? Kitu kimoja fuatilia masaa 8. Kitu kimoja wiki nzima. Alijua kabisa hapa tukiondoa huyu watu wasitume nini COVID nini zile nini zile sindano zile, ndio yule mzee alizuia. Jua anayezuia hapa ni huyu Godhead wa nchi, mkuu wa nchi huyu. Tukimuondoa huyu, hawa tunawachanja hawa. Tukimuondoa huyu, bandari afanyaje? Inabinafsishwa. Maana huyu ndo anazuia huyu, huyu ndo anazuia huyu. Tukimuondoa huyu, bandari tumechukua hii. Si ameondoka, imekuwaje? Wamechukua Waarabu. Kuna watu wakishikwa na wewe umeshikwa. Nakwambia kuna viongozi kwenye nchi wakishikwa na wewe umeshikwa. Sasa hivi hapa kuna deni la taifa. Nisikia juzi liko sijui trilioni ngapi? 35 eh? Kama hivyo nafikiri. Ile deni kila mwananchi analipa, kila mtu analipa ile deni. Kodi inakuwa kubwa. Mambo ya nchi haya sio ya nchi, hata pia yanakuhusu. Naongea ukweli, nyie wote mnajua hapa. Nyie wote mnajua hapa. Tena mfano mdogo sana. Mwananchi wa Tanzania hapa hana uwezo kununua gari. Hana. Ili anunue gari atajipanga miaka na miaka, atasota kweli. Kwa wengine ni kama basketi, si ndio? Lakini njoo hapa kwetu gari tu kununua ni mziki, utapambana kweli. Mara unasikia kuvunja vunja, unavunja vunja hivyo. Kwa sababu gani? Godhead mkuu ameshikwa kule. Hamuongozwi na yule ambaye nyinyi mnamjua, mnaongozwa na mwingine. Kwa hiyo mnakuwa na hali mbaya. Sasa nikiwaambia bwana, tuombee nchi, usisikie uvivu. Usisikie uvivu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. That's why mimi huwa katika nchi napambana sana. Sio niwe kiongozi wa hii nchi. Watu wa Mungu waingie huko. Godhead ziingie huko. Pambana rais awe pastor, awe mtu wa Mungu. Pambana kuwa mikoa, wabunge, wenye viti, yani kuwe na watu wa Mungu huko. Wakae. Ndio salama yenu. Bwana asifiwe. Kifungo cha ibada. Nini kinafungwa? Mkuu wa ibada. Kifungo cha ibada. Nini kinafungwa? Mume wako. Kifungo cha ibada kwa mwanaume, anafungwa asiende ibadani.
Asiende kufuata Yesu. Asiamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi, asiamini. Na sasa hivi ipo sana huko, ipo sana. Watu wanaaminishwa kwamba jamani, Bwana asifiwe sana. Yesu aliuvaa mwili, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae, mtoto wake anaitwa Yesu. Yesu ni miungu. Kwa hiyo hata kumuita Yesu huyu ukamwita Mungu ni sawa tu. Kwa sababu gani? Ni miungu. Watu wanaambiwa Yesu sio Mungu, si ndio? Kwamba inaondolewa kitu pale. Na pale anayeshambuliwa wala hata sio wamama. Hawa wanaume hawa. Kaangalia hata wanafunzi au kanisa la Yesu, wanaume wachache, wanawake ndio wengi. Kwa sababu gani? Wamama, okay. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Okay, cha pili ambacho huwa kinafungwa katika ibada, neno. Hebu soma Yohana 15 mstari wa 7. Soma.
Ninyi mkikaa ndani yangu
Ninyi mkikaa ndani yangu. Huyo ni Yesu anazungumza, anaambia watu wake au wanafunzi wake. Soma.
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
Na maneno ya kwangu yakikaa ndani yenu,
ombeni mtakalo lolote,
ombeni mnaolitaka lolote,
nanyi mtatendewa.
nanyi mtatendewa. Kifungo cha pili cha ibada, usijue neno. Usijue neno. Na hata ukijua lisikae ndani yako, na usiongozwe na neno. Na hii watu wengi sana wamedanganywa. Nisikize vizuri. Issue sio kukariri maandiko. Wakorintho wa pili wangapi? Unaelewa nini kuhusu maandiko? Miaka ya nyuma huko kabisa watu wakafundishwa mtu anakariri maandiko, anakariri mistari. Issue sio kariri. Mimi ndio hata kabisa sinaga muda wa kukariri mistari. Sina huo muda, huo sina kabisa. Nina muda wa kuelewa mstari. Kazi ya Biblia hii, jamani. Hii Biblia hii ukisoma Biblia hii nyingi huku si historia ya Musa, ya Yakobo, si ndio? Ya Yesu, si ndio? Lengo sio ukariri. Uelewe. Kuelewa ndio neno hapo sasa. Ndio maana kwa wale ambao mnajua mambo ya Biblia inaitwa doctrine, adili, fundisho. Yaani unaelewa nini? Okay, mimi wakati niko mdogo na bibi yangu sasa hivi ni marehemu anaitwa Veronica. Ilikuwa jioni mnakaa pale chini, anakupigia story, hadithi. Kabisa mnadisiwa vizuri. Baada hapo anauliza, hadithi hii inakufunza nini? Umeona eh? Alafu namjibu, hadithi hii inafunza 1 2 3. Unajua kweli huyu ameelewa. Ndivyo Biblia jinsi ilivyo. Unaposoma Biblia hii umejifunza nini? Ukisoma habari za Yesu unajifunza nini? Ukisoma habari za mafanikio kwenye Biblia unajifunza nini? Sio ukariri, unajifunza nini? Kifungo cha nini? Cha ibada. Kweli kabisa, mnaenda kanisani vizuri, mnaomba, lakini mnatoka patupu kama mlivyokuja na hivyo hivyo. Kwa nini? Hakuna ambacho umeelewa. Jamani, mimi nawaambia ukweli, na nyinyi pia mnajua, hamjawahi kuhudhuria ibada ambazo umeingia umetoka kama ulivyo, kama ulivyo, hakuna kitu umeelewa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumbe unatakiwa unapokwenda ibadani kuna kitu uelewe. Ndio maana mimi mtumishi wa Mungu na wengine, kazi yetu ni kutoa neno. Ukija hapa utoke na kitu. Maswali ambayo unajiuliza, ukija hapa upate majibu. Yaani shindwa mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nyimwa vyote, usinyimwe uelewa. Narudia, nyimwa vyote, usinyimwe uelewa, understanding. Usinyimwe hiyo.
Sasa kuelewa kuna kwa njia ya historia, kuna kwa njia ya kupima, alafu naelewa. Kuna mtu kabisa mke wake au mume wake kamkosea kosa hili moja, anaharibu yote. Huyu hana uelewa. Huyu hana uelewa, hana understanding huyu. Mtu amefanya mema 90, amekosea moja. Kweli kabisa unayafuta yote. Ni kukosa nini? Uelewa. Mwanangu huyu Padriko labda amenikosea kosa moja, amenitendea 10 mazuri, si ndio? Naacha lile kosa moja na yale 9 mazuri. Njoo kwa Afrika, kosea hili moja, wanatupa yote. Wabongo hao, akili za wabongo, akili za Afrika hizo. Mwafrika mkosee moja tu, moja tu. Mwafrika mtendee 200 mazuri, mtendee 1000 mazuri, mkosee moja, anafuta yote. Lack of understanding. Kukosa nini? Neno, kukosa uelewa. Kuna wakati Yesu alikuwa na wanafunzi wake wanasikia njaa. Wanafunzi wakaona shamba limejaa wakavamia, ule ni wizi unajua eh? Sababu mhusika hajui, wakavamia, wakala. Yesu akamwambia, unajua lakini hawa watu hiki ambacho wanafanya sio chema. Akawajibuje? Hata Paulo alipokuwa anasikia njaa alichukua mikate akala. Unaona eh? Ni kosa, lakini Yesu alifanya alifunika kwamba wamekosea moja, hatuwafutii haya 9. Wamekosa 2, hatuwafutii 98. Wana njaa hawa. Wangekuwa hawana njaa wasingekula. Huyu ameiba kwa sababu ana hali ngumu ya maisha. Hali yake ilikuwa ni nzuri asingeiba, si ndio? Naelewa vizuri eh? Ukiona waizi wamejaa mtaani, ujue serikali imeshindwa kutoa majibu. Maana wananchi wakinemeka, wakishiba, mtu afikiri kuiba. Huyu mwananchi akawa na ajira, si ndio? Saa ngapi anaiba? Muda wote yuko wapi kule Tanga kule kwenye mkonge. Saa ngapi afikiri kuiba? Saa ngapi au jambazi? Yupo huko. Niwaambie hata siku moja hapa, kazi ya kwanza ya ajira, kazi ya kwanza ya government ni kutengeneza ajira, watu waziache wenyewe. Inaitwa macro economy, uchumi mkubwa ambao ni ajira. Serikali haiundi ajira, waizi wanakuwa wengi, maovu ni jamani, haleluya. Haleluya. Matendo maovu yote ni kwa sababu watu hawana, yani watu hawana neno. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie hapa huduma ya Kristo. Akupe neno ambalo utaajiri watu. Ukiweza ukaweza kufungua kampuni hapa, ukaajiri wadogo zako, ndugu zako, tayari umewaponya. Hata uovu uovu hutausikia tena kwenye familia. Naelewa vizuri eh? Yaani mfungue kampuni yako au mradi wako, alafu kaajiri hapo hapo wadogo zako au ndugu zako au kaka zako, sawa? Tayari umeondoa maovu kwenye familia. Maovu mengine ni shida. Si ndio? Umasikini. Matatizo mengine ya jamii ni umaskini tu, umaskini tu, umaskini tu. Sasa lazima mtu ujikwamue. Hapo sasa unaondokaje? Lazima uwe na understanding, uwe na uelewa. Kifungo cha ibada kwenye neno, usimuelewe Mungu. Mimi namuelewa sana Mungu. Namuelewa sana Mungu. Sifanyi kitu sijamuuliza Mungu. Hata kama najua kabisa hili jambo ni la kijinga, naambia Mungu, na ujinga wangu hapa nataka niufanye. Mungu, hebu niambie, huu ujinga niufanye au niuache? Mwanangu sikiliza, acha ujinga. Au huu ujinga huu utakuletea shida. Hebu ujinga ufanyie hivi. Mimi nauliza kila kitu. Sifanyi kitu Mungu hajaniambia. Kila kitu. Jana nikawa nimeenda mahali fulani hivi kuwapokea wageni wangu. Wapokea huko nani, huko Dar. Wameingia saa 8 ya usiku, saa 9 hivi, saa 9 hivi. Sasa ule muda mahoteli haya wamefunga funga.
Na kabisa wamekuja wanasikia njaa kali. Alafu mimi ndo nawapokea. Alafu kuna sehemu moja tu wana supa, wana nyama choma na supu ziko pale. Na mimi mojawapo ya agano langu sili nyama. Sasa hawa wageni una pale pale unawapelekaje alafu usile? Eti mimi na imani yangu sili nyama. Unaanzaje? Kaambia Bwana, wewe wajua nifanyaje? Akaniambia mwanangu, wewe hamna shida yote, kanywe tu hiyo supu. Wewe tu kanywe. Kanywe tu. Kanywe kwa sababu yao. Kaingia pale, kaambia hamna shida, tukaagiza pale mapande takata. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haina madhara. Kwa sababu gani? Mungu ameniruhusu naenda. Sasa hapa nile ya hela yote, maana hii ruhusa hii ni ya Bwana asifiwe sana. Nile ya hela yote. Unajua baada ya hapo sili tena. Nikaja supu na nyama choma na niweka ya kutosha. Kwamba unajua hii ni mara moja, sili tena, hamna shida. Lakini Mungu afanyaje? Ameniruhusu. Haleluya. Ndio hivyo hivyo. Na wewe pia kuna baadhi ya vitu Mungu unajua bana, vitu ambavyo Mungu akikuruhusu pia unafanya kwa amani. Na una amani zako, unajua Mungu hajaniacha. Nikiomba nitajibiwa tu vile vile. Sasa kurupuka tu ukafanye Mungu hajakuruhusu, kesho kwako umeondoka. Bwana asifiwe sana. Tumalizie ya mwisho, kifungo cha mwisho cha ibada, maombi. Hebu soma Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza. Mwingine afungue Mathayo 26 mstari wa 4.
Timotheo wa kwanza mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza.
Sura ya 2 ndio. Naujua mstari nafikiri watu wengi.
Basi kabla ya mambo yote
Basi kabla ya mambo yote
nataka dua na sala
nataka dua, nataka sala, maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
na maombezi na shukrani ifanyike kwa ajili ya watu wote.
Malizia na Mathayo 26 mstari wa 4. 26 mstari wa 4. Malizia hapo.
Wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu.
Wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu. Watu hapo wanashauriana, tumkamate Mama Junior, tumkamate Mama Johane, tumkamate Tosha atufanikiwe. Wanapanga mashauri.
Ili wamkamate Yesu kwa hila,
Wamshike kwa hila, wamfanyie hila. Watu wamekaa mahali wanajipanga wakufanyie hila ili wakuondoe. Majibu yake nini? Malizia.
ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua.
Ndio.
Lakini wakasema isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu.
Ndio. Naenda mstari wa 4. Naenda mstari wa 4. 26 mstari wa 4.
Wale sio
Endelea. Shuka mpaka 5.
watano wao ndio.
6.
Sita. Naye Yesu alipokuwapo Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia, akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu?
Hebu nenda Matendo ya Mitume 13 sura ya pili. Kuna kitu hapo nataka nikuonyeshe, ingawa wengi mnakijua.
Katika Mitume
13 mstari wa pili.
13.
Mstari wa pili.
Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga,
Walikuwa wakimfanyia Bwana ibada wakifunga.
Roho Mtakatifu akasema,
Roho Mtakatifu akasema,
nitengeeni Barnaba na Sauli
nitengeeni Barnaba na Sauli
kwa kazi ile niliyowaitia.
kwa kazi niliyowaitia. Kwa hiyo Mungu alitoa maagizo kwa sababu walikuwa na maombi ya kufunga. Anyway, lugha rahisi, kifungo cha ibada unafungiwa maombi ya aina gani? Zinafungwa sala, Unakuwa tena kusali huwezi, inafunga maombezi, kanisa kabisa nakuwa program za maombi zinakufa kufa zote. Nafungiwa shukurani na mkesha. Yesu akamwambia watu hivi, mmeshindwa kukesha nami japo saa moja. Ndio pale kwenye ile ambako pale wanapanga njama wamkamate. Ile sura ukisoma baadaye anakuta watu wamelala, macho ni mazito. Anaambia roho iradhi lakini mwili dhaifu, lakini mmeshindwa kukesha nami japo saa moja. Kwa hiyo kumbe mtu sio lazima ukeshe kuanzia saa 4 mpaka saa 12. Hata saa hili moja tu. Hata saa hizi mbili, yani kwa uwezo wako. Every day, kila siku jiwekee mkesha wako wa saa moja tu. Kwa nini? Kuziondoa hila, kuondoa makamato, kamatwa. Mimi nakesha, hakuna siku sikeshi. Kila siku na saa yangu moja, saa 2 night usiku, lazima niombe, lazima kila siku. Ukiwa mtu wa sala, maombezi na mkesha, tena hasa mkesha, tena hasa ile kukesha ile usiku ile, mambo lazima iende, lazima iende, lazima iende. Sasa unafungwa wapi? Unafungwa ushindwe kuomba. Ukiona tu kiu ya maombi imeisha, ujue kuna mambo yako yanaenda kufanyaje? Ku go down, yanakwenda kupotea. Nakwambia. Narudia tena. Ukiona tu kiu ya maombi imeisha au uombaji kwako umekata, yaani kama ukijua tu kuna vitu vitakwenda kukamatwa, lazima. Juzi hapa nilikuwa naomba hapa mfululizo, nikasikia mpaka nasikia vizunguzungu. Bana, unajua pia afya ni ya muhimu. Nikapumzika kama wiki moja hivi na nusu hivi. Ile wiki ambayo ndo nilipumzika, msiba huu hapa. Yaani ile tu nilipumzika hivi, msiba huu hapa. Tena ibilisi akapiga mule mule. Yaani akapiga kule kule mpaka akili kahama. Lakini pumziko la wiki mbili tu. Wiki mbili tu. Unajua usiku unapoomba unawapiga wale, unawapiga sana. Kwenye mwili hawajiwezi, hawawezi. Sasa fikiria wewe unawapiga alafu umepumzika. Watakuacha? Hawakuachi. Nikasema kuanzia leo, hata juzi hapa nikawa nimeonyesha vifo vinaendelea. Tena mpaka nyumbani kwetu hapa. Naomba mpaka unasikia masikio yanafanya zii, unasikia hivyo yani. Fikiria mchana unatembea unasikia bii masikioni huko. Lakini siachi. Nimejifunza jana, nilivyoacha nimezika mtu. Nilivyoacha tu mambo yakaanza kuharibika. Naanza kurudi nyuma kiuchumi. Ama sasa hivi siache, acha ile bii mpaka ile iache. Imeniachia jana usiku. Hiyo bii jana. Sasa fikiria mimi ninavyoomba hivyo. Na wewe fikiria, alafu tuniambie mambo yangu ifeli. Haifeli. Haifeli. Itaenda tu. Kuna gharama ambazo lazima uzilipe. Wenzetu kule wanaambiwa kalale wapi? Makaburini, si ndio? Mtu sasa anajinyosha kwenye kaburi hivi hivi, kifudifudi hivi mpaka asubuhi saa 11. Akiingia mtaani tajiri, unamtamani kweli yani? Ana hela, kalala kule kaburini kule mwenzako wiki nzima, kajinyoosha kule. Mwenzako amekula nyama za watu. Akija mtaani tajiri, anavimba, anasukuma V8, wamtamani kweli, ana majumba. Mwenzako amekesha huko, kaenda Sumbawanga huko, kaenda kwa Msisi huko, kaenda kule mwezi mzima anashughulika, amefunga. Akija huku kwa Mungu pia yanawezekana. Kwa njia gani? Sala, maombezi, shukurani na nini? Na mkesha. Kesha utaona. Msikize, kajaribu. Unanisikia? Kajaribu. Kajaribu tu. Jiwekee basi mwezi mmoja. Mfano hii Disemba, si ndio? Hebu jiwekee tu. Kila siku nitakuwa naamka labda saa 4 mpaka saa 5. Jaribu tu. Tena ombea tu uchumi.
Pesa. Sawa? Weka hivi, Bwana ukinibariki nitatoa zaka, alafu anza mkesha. Yaani kaa kwenye formula ile ya utoaji, alafu njoo kesha. Every day, amka tutaona. Nakwambia hivi, ndani ya siku 14 lazima iwe, lazima iwe. Kwa sababu sisi silaha yetu ya kuwatengua wachawi ndio hapo kwenye mikesha. Hapo kwenye mikesha, hapo kwenye maombi, hapo. Sasa ukiwa hauombi, ukiwa haujui neno, haujui miungu yako ni ipi, yaani haumjui mtumishi ambaye Mungu amekupa, humjui ni upi. Wewe kila mtumishi wa Mungu ni mtumishi wako tu. Hapana, wewe una wako, wewe una wako, na wengine pia wana wakwao. Mjue mtumishi wako ni huyu hapa, fuata yale ambayo amekwambia, alafu njoo kwenye prayer, fanya maombi yale, yaani unatoboa. Bwana asifiwe sana. Mke wangu yuko pale, yeye anajua. Anajua tulivyoanza maisha, anajua. Anajua kanikuta na kitanda kimoja na viti vya plastiki. Mimi nilivyooa mke wangu ndo amekuja na vitu. Huyu yuko hapa. Yeye ndo amekuja na vitu, amekuja na sofa, yaani yeye ndo amekuja. Room moja tunabanania hapo hivi. Lakini sasa hivi koje? Mambo imekuwa nyingine. Anajua tumeanzia wapi. Anaona naamka na kesha naomba, imeenda. Imeenda. Inapanda, inapanda, hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Na wengi pia si mnanijua. Wengi pia si mnanijua. Tunaishi wote mtaani hapa. Si ndio? Tunaishi wote. Unajua bwana, hebu niache nisiongee. Hebu niache nisizungumze. Tunajuana. Tunafahamiana hapa vizuri. Bwana asifiwe sana. Unaweza pia ukaenda na wewe. Mama Junior pia anajua na yeye pia. Anajua na yeye pia. Anaelewa mambo jinsi yanavyo. Hakosi kanisani huyu, hata iweje, ni bora aje asinzie. Lakini hakosi kanisani. Hakosi. Mambo yake ukiangalia kama anaenda lakini kama haendi, lakini yanasogea. Mara kaanzisha hiki, kaanzisha kile, ndo anaenda hivyo. Ndo anaishia hivyo. Ndo anaenda hivyo. Mara palikuwa na hii hii, mara hii ile ile hii hii yameisha. Anaenda hivyo, anaenda. Anaenda. Wako na wengine wengi hapa, wengi tu kwenye video huku, huku kwenye audio, wengi tu. Prayer, maombi, kuwa mtu wa sala na maombi. Alafu Bwana akikujibu usipumzike, taka hatua nyingine. Taka hatua nyingine. Kuna watu kabisa wameanza kushika vimilioni. Sasa wanapumzika. Wanapumzika, usipumzike. Uchumi ni nguvu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nakwambia haya ili ujifunze na pia ujue jinsi ya kumtegemea Mungu vizuri. Watu wametokea mbali. Watu wametokea mbali. Siona hivi. Na tunazidi kwenda. Watu wametokea huko kwenye shidani huko mavumbini. Wengine sisi tumeanzia kwenye negative. Yaani unaanza na kudaiwa maisha kwanza. Kuna mtu sasa anaanzia kwenye positive 0, yaani anaanza na chanya 0, chanya 1. Mimi sijaanzia huko. Mimi nimeanzia kwenye negative. Negative 0. Unaanzia huko kabisa mavumbini. Unaishi kwa kutegemea mtu akupe hela ya kodi. Tena mtu mwenyewe hata haaminiki, yuko mbali huko. Yaani unaishi kwa wasiwasi, yani hujui itakuwaje. Unaishi hivyo. Negative 0. Unaishi afu ujue saa hivi leo itakuwaje leo? Leo naamkaje leo? Unaishi hivyo. Miaka ya nyuma huko elfu na ngapi na ngapi huko. Unaishi hivyo. Huko shuleni unasoma sasa hivi ada hapa inakuja kweli hapa? Una wasiwasi hivi ada kweli inakuja, huna uhakika na maisha. Kwa sababu gani? Lakini ukichunguza maisha yangu ya kiroho sio mazuri. Lakini nilipogundua hiyo siri kwamba issue ni maombi, ni maombi tu.
Angalia hata watu ambao huwa wanaenda huko wapi Safina, eh? Mtu labda amekaa kwenye maombi let's say 2 years, si ndio? Nendeni mkawaangalie pia, mtaona kuna mahali amesogea tena kwa urahisi, sio kwa jasho, kwa urahisi. Nini kimemfanya ikawa rahisi? Prayer, maombi. Mungu anatengeneza, anafanya matukio. Jana tukaomba hapa, Bwana afanye matukio ya imani. Leo yameanza kutokea matukio ya leo, siwaambii nini, lakini yameanza kutokea. Waliokuwa hawaaminiwi wameanza kuaminiwa. Maombi tu ya jana tu, jana tu. Leo tu nipokea shuhuda hapa. Leo asubuhi. Kuna ambao walikuwa hawaaminiwi, imani zimeanza kusogea. Maombi tu. Mtu hajaongea na mtu, tukio limetokea, mtu ana jinsi ni pale, ameenda pale pale. Unaweza ukafanikiwa kwa njia ya maombi. Kaza, kaza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba leo niishie hapo, simama tuombe. Naomba leo niishie hapo, simama tuombe, tujiondoe kwenye vifungo vya ibada. Kama kuna waliokufanyia ibada za kuzimu ili tufanikiwe, basi Mungu aweze kusaidia. Miungu ya Baali iliyowekwa kwako, basi Mungu aweze kuiondoa. Sema, e Yesu, ninakuomba uniondoe kwenye kila ibada za kuzimu. E Yesu, ninaomba uniondoe kwenye miungu ya giza. E Yesu, nakuomba uniondolee maneno ya giza ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naifunga miungu ya giza kwa jina la Yesu. Miungu ya giza fungika kwa jina la Yesu. Hebu omba, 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 kila mmoja funga miungu ya giza, funga, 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 funga. Wakuu wa giza, wakuu wa giza, waliokufunga, waliofunga maisha yako, waliofunga uchumi, ndoa, familia. Hebu funga, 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 na funga miungu ya giza. Miungu ya giza naifunga, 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 nafunga. Rapapapapapasika, yenda rabasika, kwa jina la Yesu. Nafunga, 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 nafunga miungu ya giza, miungu ya giza naifunga, nafunga, nafunga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu nafunga, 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 nafunga miungu ya giza, miungu ya giza katika mtaa, miungu ya giza kwenye familia, miungu ya giza kwenye nchi, miungu ya giza kanisani, katika jina la Yesu nafunga, nafunga, nafunga miungu, naifunga kwa damu ya Yesu, naifunga kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa kila giza katika damu ya Yesu Kristo. Sema, e Yesu, naomba neema yako ya maombi na sala na sala na mkesha. E Bwana, nipe roho ya maombi, nipe roho ya mkesha, nikae kwako kwenye uwepo wako. Kaa kimya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu, naomba sasa ukaachilie uwepo wako Bwana Yesu ndani yao, kila mmoja Bwana akuone wewe. Bwana, mpe uwepo huyu mama, huyu kijana, huyu mtoto, huyu mzee, huyu mtumishi, kila mmoja Bwana Yesu, achilia Bwana Yesu uwepo wako ndani yao, ili kila mmoja akuone wewe, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Naomba ukae, naomba uje. Njoo, njoo. Sio. Funga macho yako nikuombee. Bwana aweze kukusaidia, Bwana pia akuponye. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana Yesu ulimponya na roho ile ya mauti na ile ajali, maana wewe ulimjua, maana ni mtu wako, naye pia ni mtumishi wako katika ulimwengu huu. Baba, naomba sasa ukazidi kumponya sasa, ukampe uponyaji katika mwili wake katika jina la Yesu Kristo, na kutamkia kupona sasa, ukapone, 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 vidonda hivyo vikauke, Zikakauke katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Kristo ikufunike, ikufunike, ikufunike katika damu ya Yesu Kristo. Bwana akuongoze na Bwana akupe njia katika jina la Yesu Kristo. Ipokee nguvu ya Mungu na uweza wake kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Na akae tu. Naomba tena leo watoto tena waje, watoto wote tena waje, waje tena, watoto wote waje. Haya, mje watoto wote mje. Kama una umri wa chini ya miaka 12 uje hapa. Tuje. Bado naona kuna watoto hawa wanafuatiliwa sana na roho ya mauti. Wewe njoo, njooni wote hapa. Mbona tai tena, ni shida nini? Haya. Haya, haya. Haleluya. Njoo na wewe. Wewe mtu mzima? Haya. Basi sisi wengine wote, na kama pia una mtoto labda hayuko hapa, kama ni mwanaume mkono unaweka kwenye kiuno, mama unaweka katika tumbo. Tuendelea kukataa roho za mauti kwa watoto. Bado nimeona yani bado ipo, watoto wanafuatiliwa. Wanafuatiliwa. Lakini pia okay. Funga macho yako, funga macho. Wengine wote mkono wako wa kushoto nyosha hapa mbele. Alafu tuombe tukatae roho za mauti na vifo kwa watoto. Haleluya, haleluya. Funga macho, funga macho, funga macho, funga macho wote. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Yeshua, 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 Yesu, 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 Yesu. Naondoa roho ya mauti na vifo kwa watoto katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho ya vifo na mauti toka kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna kuumwa, hakuna mateso katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho ya mauti na vifo toka, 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 toka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sogea hapo. Katika jina la Yesu, roho ya mauti na kifo toka, toka, toka. Hakuna kuumwa katika damu ya Yesu Kristo. Ajali, mikosi, balaa, nuksi zikuachie katika jina la Yesu. Katika damu ya Yesu. Hakuna mauti, hakuna kifo. Hakuna mauti, hakuna kifo. Hakuna mauti, hakuna kifo. Hakuna mauti wala kifo. Kwa jina la Yesu. Hakuna mauti wala kifo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, naomba nguvu yako sasa ikapite. Ikapite sasa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Baba, komboa watu wako na ile roho katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Basi turudi. Naomba wamama wote mje hapa mbele. Wamama, kama wewe ni mama, uje tu hapa mbele niombe. Hamna shida, rudi tu. Tuje wote, tuje wote tuombe. Nataka niombe hapa, niondoe roho ya vifo. Funga macho. Kuja hapa, funga macho yako vizuri. Kama wewe ni mama, kwa maana una mtoto. Yes, funga macho yako vizuri. Funga macho, funga macho. Na hata pia kule kwenye mtandao hapo ulipo usimame vizuri. Wewe mama, simama hapo ulipo. Simama. Usimame tu vizuri. Kwenye audio pia hivyo usimame, usimame niombe. Nikatae roho ya kifo na mauti. Hakuna mama yoyote wa huduma ya Kristo kufa, hakuna. Wala mauti wala mateso, hakuna. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba, naomba kwa ajili ya hawa mama wa kanisa hili la huduma ya Kristo. Bwana, wewe unawajua, Bwana wewe unawapenda. Bwana, ndio maana ukanionyesha kuhusu habari yao katika jina la Yesu. Nami naizuia ile roho inayofuatilia, ile roho ya mauti, ile roho ya kifo ikawachie kwa damu ya Yesu Kristo, ikawachie kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, ikawachie, ikakuachie, kukuachie katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mauti wala hakuna kifo ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna mauti wala kifo ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna mauti wala kufa ndani yako wala katika mwili wako katika jina la Yesu.
Hakuna mauti wala kifo. Nazuia, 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 nazuia. Hakuna mauti, hakuna kifo, hakuna mauti wala kifo. Nazuia, nazuia kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, naiomba neema yako kwa hawa mama katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Nakataa roho ya mauti na kifo kwenye video katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mama yeyote kufa wala kupata mauti wala mateso kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu kule Kimara, kwa damu ya Yesu Kristo kule Imo, kwa damu ya Yesu Kristo Iringa, kule Buza, katika jina la Yesu Kristo kule Tegeta, Dar es Salaam, Shinyanga, katika damu ya Yesu Kristo Sakina, kwa jina la Yesu Kristo naiondoa roho ya mauti na kifo katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Baba, naomba neema yako sasa ikawafunike mama hawa wa hapa Arusha, wa kwenye audio, wa kwenye video na kule YouTube. Bwana, ukawafunike wote, ukawaponya na kuwagusa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pokea neema ya Kristo, pokea uhai, pokea uzima. Uwe hai, uwe mzima, uwe hai, uwe mzima, uwe hai, uwe mzima na uishi kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Basi kakae tu. Basi naomba ushike sadaka yako vizuri. Shika sadaka yako vizuri. Haleluya. Tutaimba nyimbo moja, utakuja hapa kutoa sadaka yako, alafu nitaomba. Kama ni zaka basi utaweka kwenye bahasha yako vizuri. Zaka weka kwenye bahasha vizuri. Tutaimba nyimbo moja ya tenzi, na baada ya hapa utakuja utoe hapa madhabahuni, alafu nitaomba mwishoni. Tuombe sadaka mwishoni. Haleluya. Haleluya, haleluya. Yule ambaye anaimbisha tenzi basi mumpe maiki ili atuimbishe tenzi moja, alafu mwishoni pia nitawaambia jambo.
Page namba 38.
Tutaimba tenzi namba 38 pale Kimara, basi mweke hapo mbele kikapu cha matoleo, alafu tutaimba tenzi, tutatoa matoleo yetu, na baada ya hapo nitaombea, alafu nitasema jambo. Namba ngapi? Njia tonya tuijue, tuanze kule nyuma na wenyewe hapa sema njoo, na furaha tutaiona, mioyo itakasa kwako Mwokozi na milele kukaa na waje akwambia, furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtii njoo. Bwana, ninaomba kwa ajili ya matoleo haya hapa Arusha, kule kwenye audio, kule mikoani kwenye video na kule YouTube. Baba, ukaonekane sasa kwa ajili ya matoleo haya. Bwana Yesu, kila mmoja ukamwinue kwa nafasi yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ukainuke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukainuke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukainuke kwa jina la Yesu. Kwenye masomo ukainuke, kwenye uchumi, kwenye afya, familia, ndoa, ukainuke, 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 ukainuke. Kwa watoto wakainuke, wakainuke, wakainuke katika jina la Yesu Kristo. Malaika ainuaye sasa akapite kwako akifanya makazi ya kukuinua katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pokea kuinuka kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Basi Mungu na akubariki sana kwa kuendelea kutufuatilia huduma ya Kristo. Endelea kufuatilia mafundisho haya, yatakujenga na yatakutia nguvu. Lakini wewe ambaye ndani yako umeguswa kusapoti kazi ya Mungu, basi namba zetu zinapita hapa chini, basi sapoti hapo kwa namba hiyo, sapoti hapo kwa namba hiyo. Lakini pia kama una unahitaji kusapoti kwa njia ya benki, tuna akaunti za CRDB tunayo, tuna NMB, tuna ya Equity ambayo iko inapita, alafu na hii akaunti ya dola kwa wale ambao mko nje ya nchi. Lakini wale ambao kabisa mmesikia ndani yenu kutoa zaka sehemu yenu ya 10, basi toeni kwenye madhabahu hii, maana sisi tunafanya kazi ya Mungu katika kweli na nyinyi pia mnaona. Kwa hiyo supportini kazi ya Mungu pia, watumishi wa Mungu tuwe na nguvu. Tuwe na nguvu pia tuweze kununua cameras, tuweze kununua pia na usafiri kwa ajili ya kufanya hii kazi ya Mungu. Hii kazi ya Mungu anasema kwamba wataendaje kama wasipopelekwa? Nawezaje kwenda kufanya kazi ya Mungu mahali fulani wakati hali ya uchumi haijakaa vizuri, na wakati nimekuombea wewe na Mungu amekuinua? Basi toa sehemu ya 10 hapa madhabahuni, ili ile sadaka au ile fedha ambayo utaitoa kuja hapa madhabahuni kuwa sadaka, basi ikafanye kazi ya Mungu na Mungu atakuinua sana. Mungu huwa anawabariki watu ambao wanafanya kazi yake. Mungu huwa anawabariki watu ambao wanatoa fedha zao na mali zao zikafanye kazi yake. Mungu huwa hawaachi hawa watu. Hawa watu hawawezi kulala njaa. Watu hao hawawezi kuteseka. Mungu huwa anawaprotect. Kwa hiyo toa sadaka yako kwa namba hiyo inapita hapo ya Airtel. Lakini kama mchango wako ni mkubwa unazidi milioni 2, basi weka kwenye akaunti ambayo mwishoni utaiona hapo inakuja ya Equity Bank, au basi unaandikia message kama mtumishi, nina mchango wangu nataka kutuma kwa njia ya benki, basi nitakupa akaunti. Hizi akaunti kwa nini siziweki hapa? Kwa sababu kuna utaratibu wa watu kufanya hacking ya hizi mambo haya ya kifedha ya benki. Kuna mtu mmoja juzi hapa amelizwa. Kwa hiyo zile akaunti ambazo huwa tunazitumia kabisa kuingiza fedha huwa hatuziweki hapa, ila kuna hii moja ambayo ndio tumeiweka kwa sababu za kihuduma. Kwa hiyo utanipigia simu au utaniandikia tu message. Andika kwanza message kama mtumishi, nina sadaka yangu ya kusupport huduma au na sadaka yangu ya zaka nataka kuituma, naomba account number, basi nitakupa alafu utatuma. Lakini kama ni sadaka ambayo iko chini ya milioni 2, basi tuma tu kwenye namba hii ya Airtel Money hapa chini, basi nitaweza kuipokea. Bwana akubariki sana, uwe na siku njema. Amen.